Naam, leo nimekuja na somo la dawa. Huu ni mzizi wa kananamba. Ni mzizi hatari zaidi katika mapenzi. Ni mzizi wenye nguvu na kuyafanya mapenzi yawe mazuri, yawe makubwa. Hata kama ulikuwa na migogoro na mtu wako kwenye mapenzi, ugomvi wa kila mara, basi dawa hii itakwenda kukuondolea kabisa migogoro, ugomvi. Itakutengenezea amani na upendo uliokithiri zaidi. Hii ni dawa unaiona mbele yako, inaitwa manogela au msikesike au ushanga wa bibi. Ni dawa au kitamtam cha boga, ni lukomolo. Unahitaji kumshika mwanaume wako, unahitaji kumshika mke wako, unaweza ukatumia dawa hii. Lakini pia faida nyingine kwa watoto wa kike, uke wako ni mpana, unahitaji kubana uke uwe saizi ya kati na uwe mtamu zaidi katika tendo la ndoa. Unaweza ukatumia dawa hii ya majani ya msikesike au manogela na pamoja na mzizi huu ambaye nimeushika hapo, utachanganya, utakuwa unanawia sehemu zako za siri. Lakini pia unahitaji kumvuta mtu wako kwenye mahusiano, utachukua mzizi huu pamoja na manogela, utakuwa unachoma kwa manuizi ya kumvuta, atakuja. Lakini pia unahitaji kuoa au kuolewa, unaweza ukatumia mzizi huu huu wa kananamba kwa vile ambavyo utakavyotaka. Kama kuna mchumba amekuja kuposa hatimaye haeleweki, unahitaji kumfanyia wepesi, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili uweze kuolewa mapema, unaweza ukaitumia dawa hii, utakwenda kupata mume, utakwenda kupata mke. Ni dawa nzuri kabisa. Niite Dr. Maganga, ni mtafiti au mtabibu wa tiba asili na tiba mbadala. Kwa wewe mtoto wa kiume unahitaji kuwa bora katika mapenzi yako, pindi unapomwingilia mtoto wa kike asikusahau. Chukua dawa hii ichanjie katika ume wako, nenda kamwingilie mwanamke yoyote unayemkusudia, basi utakuwa ni mtu wa kupendwa na kuliliwa zaidi katika mapenzi yako au katika mahusiano yako. Unahitaji dawa hii uko nchi za nje, uko mikoani, dawa itakufikia. Tiba na ushauri inawezekana. Tuna tiba nyingi mbalimbali, maradhi yote yanayohusikana na tiba asili yanakwenda kutibika. Mungu tujalie.